Kiburi kinazaliwa wapi? Kinazaliwa pale unapofikiri wewe unajiweza bila wengine, ila wao wanakutegemea wewe. Umeielewa hiyo sentensi? Yaani kiburi tafasiri yake ni kusema mimi ninajiweza bila wengine, ila wao wananitegemea mimi. Kwa ndio maana wakati wote unaona wengine wote takataka, kwa sababu wao wanakutegemea wewe, wewe huwategemei. Lakini uongo, uongo, uongo mkubwa, kwa sababu hata nguo ulizovaa ukushona wewe. Unakosaje kututegemea? Mimi natumia hii maiki hapa, sikutengeneza na nimeikuta. Natumia vyombo hapa, nimevikuta. Sasa unajisifiaje wakati unatumia vitu vya watu? Yaani kanisa sio lako, kuna mtu alipambana. Pulpit uliosimama kuna watu walinunua. Mic ulioshika kuna watu wamena. Umeme hujawahi kulipia bili wala nini. Yaani kila kitu wamefanya wengine. We kiburi unakitoa wapi? Amen. Hivi na sababu mimi ya kuwa na kiburi hapa? Bishop alikuwa ananisifia. Oh, ni kawaida. Mgeni akifika ili umtulize pressure. Alikuwa anasifia. Lakini kwa mtu mwenye akili unajua tu huyu ameongezea tu ili kunitia moyo. Kwa sababu unasemaje eti Mgogo ametuonea huruma? Ipi? Ipi wakati kanisa ni lake? Mimi maiki hii amelipa chumba. Sasa amenionea huruma ya nini? Haleluya. Unajua kitakachofanya mimi niwe na amani ni mimi kuicontrol nini? Nafsi. Haleluya. Unanisikia? Sasa mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba mimi ni mwanadamu niliye na nini? Na mapungufu. Haya mapungufu wa kunisaidia ni nani? Ni mwanadamu mwingine. Lakini pia mimi ni mwanadamu.